Bana, leo hii sidhani Diamond Platnumz atakuwa katika hali gani baada ya kukutana na jambo hili. Akiingia tu Instagram lazima akutane na jambo hili, na watu wengi wamemsema sana Diamond Platnumz kwamba ana roho ngumu na vitu kama hivyo, kwamba ilikuwaje, na kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond Platnumz ameongelewa kuhusiana na jambo hili ambalo Tanasha Donna amelifanya siku ya leo. Na mtu ambaye amesababisha Diamond Platnumz asemwe sana siku ya leo ni Tanasha Donna, na unajua vizuri kabisa kwamba this week Tanasha Donna yuko Tanzania. Tanasha alikuja wiki iliyopita, alikuwepo pale Zanzibar kwa ajili ya kushuti video yake. Sasa Watanzania wengi walikuwa wanahisi labda pengine Tanasha Donna atafikia nyumbani kwa Diamond Platnumz pale atasalimia na vitu kama hivyo, lakini cha kushangaza zaidi hakufika kabisa pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa leo hii kuna hizi hapa picha, ni picha mpya kabisa ambazo Tanasha Donna ametupostia kupitia akaunti yake ya Instagram. Na unajua mara nyingi sana Tanasha sio mtu ambaye anaposti mara kwa mara. Sasa ameposti leo hii, ndio maana pale chini unakutana comments nyingi sana, watu wengi wameongelea jambo hili la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Sasa hii hapa ni picha nzuri sana ya Tanasha Donna, amevalia nguo fulani vya amazing, na pale chini kwenye comments watu wengi wanasema hivi Diamond Platnumz alivyomwacha Tanasha Donna ndo tukaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ana roho ngumu. Just imagine kwa uzuri ambao Tanasha Donna aliokuwa nao, lakini Diamond Platnumz hivyo hivyo akaachana kabisa na Tanasha Donna. Sasa imagine ni wanawake wangapi ambao Diamond Platnumz anatembea nao na kuwaacha. Hivyo leo hii pale chini kwenye comments watu wengi sana ni kama wanamsema sana Diamond Platnumz pamoja na maamuzi yake na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja nikasema hapana, Tanasha Donna hapa amemsababishia Diamond Platnumz leo hii asemwe, na kweli amesemwa sana, kila mmoja na anaongelea maamuzi ya Diamond Platnumz kumwacha Tanasha Donna, japokuwa Tanasha Donna alikuwa ni mzuri. Unajua leo hii ndo nimeamini kwamba unaweza ukawa ni mzuri sana lakini usiwe na bahati labda pengine ya kudumu na mwanaume katika ndoa, na hilo ndo jambo ambalo limemkuta Tanasha Donna. Alikuwa ni mzuri, alikuwa na kila sifa ya kuitwa mwanamke, lakini ndo hivyo. Alright, basi hapo chini utaandika comment yako na usisahau kusubscribe, lakini pia utaandika ushauri kwa Diamond Platnumz, lakini pia hebu niambie kwa nini unahisi Diamond Platnumz aliweza kumwacha Tanasha Donna na akakimbilia kwa Zuchu. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali.